Biashara maarufu jijini Mwanza Charles Rwempisi aliyekuwa mmiliki wa nyumba namba 86 Kitaru S ya mtaa wa Nyerere na namba 58 Kitaru T ya mtaa wa Lumumba ameitupia lawama benki ya NBC Mwanza kwa kutomshirikisha kabla ya kupiga mnada majengo yake kwa madai ya mkopo wa bilioni 2.4.
Itakiwa waniite mimi na wakurugenzi wenzangu wa kampuni ya Rwempisi Company Limited, waseme wewe umeshindwa kulipa hizi hela, na kama umeshindwa kulipa hizi hela tunauza nyumba za mdhamini wako. Kampuni ingetoa maamuzi, lakini kitu hicho hawakufanya. Upande wa pili, mimi kama mdhamini nilazimika niitwe mimi kama mimi, niambiwe una fursa gani, nyumba zako tunataka kuziuza, unasemaje, una uwezo wa kutulipa? Na maana mimi ningeongea nao kwa kauli ambayo ni ya kibiashara, ningewaambia huu mkopo niuzieni mimi, niwalipe hela zenu kwa utaratibu tutakaokubaliana. Lakini hayo yote mimi hawakunipa hiyo nafasi.
Amelalamikia nyumba zake kuuzwa kwa bei ya chini, yaani bilioni 1.3 kwa ile ya Lumumba, huku ya mtaa wa Nyerere ikiuzwa kwa bilioni 1.7, bei ambazo wamesema haziwezi kununua hata kiwanja.
NBC imeuza nyumba zangu bila kunipa taarifa. Imetangaza kwenye gazeti la Zanzibar, ikauza nyumba zangu zote, na bei iliyouzwa haifanani na hizo nyumba, ni kama wameuza viwanja. Halafu mimi naona kwa mbali, naona wanufaika ni hao hao wafanyakazi wa benki na wateja wao ambao ni wafanyabiashara, ambao ni wakopaji kwenye hiyo benki. Kwa hiyo mimi wamefanya hivyo kunionea. Sasa kitu ninachokiomba serikali ya Tanzania ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na kuomba uingilie kati, unda hata tume, usisubiri nimekufa ndo uunde tume. Mheshimiwa, unda tume mapema, wachunguze haya madhara ninayoyapata. Kwa nini naonewa wakati mimi ni Mtanzania? Mimi ikionekana nimefanya makosa nihukumiwe kwa makosa yangu, lakini nisionewe.
Hata hivyo, Jambo Digital ilimtafuta meneja wa NBC ili kufafanua malalamiko hayo, ambapo licha ya kutotaja jina lake alisema yeye si msemaji wa taasisi hiyo. Aidha, Rwempisi ameelekeza lawama kwa mdogo wake Richard Rugarabamu kwa madai kuwa tangu apewe idhini ya kukusanya madeni na mahakama hakulipa deni la benki, bali alitumia fedha hizo kwa matumizi yake, jambo ambalo amedai ni uzembe uliopelekea kuuzwa kwa nyumba zake.
Bishwa na hukumu iliyohukumiwa na Mheshimiwa Tengwa, kesi ya 2021, alihukumu akampa madaraka akusanye hela kwenye nyumba za kampuni na kwenye nyumba za kwangu ambazo ni nyumba mbili. Lakini kitu cha kushangaza, alikusanya na akulipa. Lakini mpaka sasa baada anapewa madaraka ya kuendelea kukusanya hela, sijui hizo hela zinaenda wapi. Na mimi mle kuna jasho langu. Mimi yeye nilimkaribisha, yeye sio mwanzilishi wa kampuni. Kampuni ile nilianzisha na wavuvi wenzangu kule visiwani. Lakini yeye aliponiomba nikaona ya kwamba ana mawazo mazuri, nikampa hisa 20. Lakini sasa hivi anataka mali zangu zote zifwe, yeye akae na hilo jengo liwe mali yake peke yake, ndiyo nia yake. Ili mimi nyumba hizi zikishauzwa mimi nitahama Mwanza, nitaenda kijijini. Kwa hiyo yeye atabaki mjini, atabaki amemiliki hiyo nyumba ya kampuni peke yake.
Akijibu hoja hiyo kwa simu, Rugarabamu alidai kaka yake huyo amechanganyikiwa, anapaswa kupuuzwa.
Mimi sasa ataniandikia, atanifanyia nini? Huyu ni mtu nadhani akili zake haziko sawa. Kwa hiyo sasa mambo ambayo nilimwambia miaka 10 kwamba fanya hivi, alikuwa yeye ameyataka mwenyewe.
Katika sakata hilo, watoto wa Rwempisi wakaiomba serikali iingilie kati mchakato wa kuuzwa kwa nyumba za baba yao kwa walichosema kuna mambo mengi yalikiukwa.
Tunachoomba kama wanafamilia, tunajua asset zilizopo zina uwezo wa kulipa huo mkopo.
Tulichokuwa tunaomba ni restructure ya mkopo, nyumba zetu zirudishwe, tukusanye tuweze kulipa, kwa sababu kampuni nyumba inayosimamiwa na baba yetu mdogo ya kampuni ina uwezo wa kuingiza zaidi ya milioni 400 kwa mwaka. Na hizi nyumba ambazo wameziuza zina uwezo wa kuingiza zaidi ya karibia milioni 700. Sasa kama hizi hela zote zikitumika vizuri zina uwezo wa kulipa mkopo, lakini kuna njama zinazofanyika ili tusiweze kulipa. Mfano ya kwanza ni hiyo ya kesi iliyohukumiwa, akapewa mtu madaraka kukusanya pesa kwenye mali za mtu mwingine ili hali yeye akiwa bado hai.
Mkataba huu unaisha 2027, ila cha kushangaza nyumba zimeuzwa 2023. Kwa hii miaka mitatu iliyobaki, uwezo wa kusimamia kumaliza hilo deni tunao. Tunaomba viongozi waingilie kati hili swala, watusaidie. Uwezo wa kumaliza hili deni tunalo. Tuna uwezo hata wa kuuza nyumba moja tuweze kumaliza deni. Tuna uwezo wa kukusanya kodi kwa wapangaji tuweze kumaliza deni. Tunaomba msaada wenu. Kwa Lumumba tu bei iliyopo sokoni sio chini ya B15 kwa bei ya chini. Kwenye Nyerere Road kwa bei ya chini sio chini ya bilioni 20. Lakini wao wameuza kwa maslahi yao binafsi. Na mimi wasiwasi wangu nahisi kuna watu ambao wako nyuma yao hii kitu, lakini wametangulizwa watu mbele ili waone wao wajifiche nyuma. Mimi najua likiingiliwa kati hili swala ukweli utajulikana.